Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nasema wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya kijana wetu huyu hajitambui, hajielewi. Na kwa sababu ana nguvu alionayo, ana makundi ya vijana kwenye mitandao, wanaweza kumtukana spika, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Kwa hiyo thinks is above every, si vizuri namna hiyo. Unawasingizia wabunge wamekosa nini? Makubwa hasa kwa Mheshimiwa Stephen Masele. Kuna matatizo makubwa sana ya kinidhamu baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa. Amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisregard wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi. Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari. CAG Profesa Musa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyotaja ya maadili ya bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazi ya wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi, hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia. Na mnukuu, anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli. Na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye. Baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbukwe huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake. Lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Mheshimiwa Lema, kuanzia saa 7 uwe katika maeneo yale ili uweze uende huko, maana ulisema huogopi. Kwa hiyo na mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, Spika Ndugai haogopi pia kabisa. Wanaofikiri sisi dhaifu, sisi sio dhaifu. Nilishasema nikarudia nikarudia. Yeyote ambaye anataka kuingia kwenye 18 hiyo, sisi tuko tayari na yeye huyo.
Subscribe MCL Digital.